Sisi tulikuwa ni miongoni mwa watu walioshiriki katika matamasha, so haipo katika lengo la kuwa tamasha yote, ila tukiwa kama vijana ambao wenye mtazamo, wenye taswira tofauti, pia tunaamini tunaweza tukaleta tamasha la kenye utofauti, kwa sababu kila mtu ana mtazamo tofauti, na show zinavyoongezeka kwa nyingi, matamasha yanavyokuwa mengi, ndio wasanii wanapata nao show nyingi kidogo, riziki zinakuwa, watu wanapata burudani zaidi, mafans wanapata muda mara kwa mara kuwaona mashabiki zao. So sisi tuna mtazamo wetu tofauti, na tamasha itakuwa inafanyika kila mwaka na litafanyika kweli kweli, na tunachojitahidi kikubwa kuongea sana na masponsa ili waweze wasanii wakitoka hapo wapate riziki nzuri. Shika kwa makini, wakati mwingine masponsa, unajua tukisema tuko mafans ni uongo. Huwezi kwenda pale mikoa mingine ukamwekea mtu kiingilio 10,000, unamuonea. Kwa hiyo lazima pia hawa makampuni mbalimbali ionyeshe nafasi yao kwenye kusupport vijana, na tunahakikisha kila msanii atakuwepo kwenye tamasha naye anajitoa kwenye hiyo kampuni ili iwe barter trade kweli, iwe kibiashara. Kampuni inafaidika na wasanii wanafaidika, sisi tunakaa kibiashara. Kwa tunajua kabisa sponsor akiingia anafaidika vipi na wasanii wanafaidika vipi. Mwisho wa siku kila mtu anapata riziki, watoto wanapishana chooni. Naam, asante.